E bwana, kwa muda huu hapa hivi tunazungumzia kuhusu Bongo Flava, ni kama imepewa attention fulani hivi. Kuna namna miaka ya nyuma au siku za nyuma hapo Bongo Flava ilikuwa imetupwa, yani ilikuwa imetelekezwa, lakini sasa hivi Bongo Flava inarudi kwa kasi, yani muziki wetu unarudi kwa kasi sana. Kuna muda wasanii waliutelekeza muziki wetu na wakaamua kwenda kufanya mapiano, wakafanya afrobeat na muziki mwingine, lakini kwa sasa hivi Bongo Flava ndo kitu ambacho kinasikilizika kwenye masikio ya Watanzania wengi kwa sasa hivi. Navyosema hivyo kwa sababu wasanii wengi ukiangalia wiki hii hapa hivi wameachia ngoma, afu ngoma zote ni kali, alafu ngoma zote ni ngoma zetu, kuanzia singeli, Bongo Flava mpaka hip hop. Na wasanii wote hawa wamefanya ni muziki ambao ni mzuri sana. Hii inaonyesha ni namna gani wasanii wametambua muziki wao na wametambua nini ambacho wanaweza wakakifanya na wakapelekea muziki wa Bongo Flava ama singeli ukaenda mbele zaidi zaidi ya ulipokuwa hapo nyuma. E bwana, nazungumzia Black Belt kutoka kwake Stamina ambayo ameiachia siku ya jana, audio yake na video yake imeachiwa leo asubuhi ikiwa na jumla ya watazamaji 1000 huko YouTube na inafanya poa sana. Ni hip hop moja ambayo imetulia sana humo ndani. Na pia msanii mwingine ambaye ameachia ngoma masaa machache yaliyopita ni Rayvanny Vanny Boy, ameachia ngoma inaitwa Mkeka ambayo ina watazamaji takriban 10,000 huko YouTube, na nyingine ni Max pamoja na Ibra ambao wamefanya ni collaboration ambayo ni watu hawakutegemea. Ukiangalia mle ndani ni Bongo Flava imekaa kuanzia unamfahamu Ibra ni msanii wa namna gani? Ni msanii ambaye anaimba muziki ambao unaweza kuwashawishi Watanzania na kuteka hisia za watu wengi, ikiwa na jumla ya watazamaji 1000 huko mjini YouTube. Pia Pipi Jojo aliachia goma lake jana. E bwana, hii ni kompa fulani hivi ambayo imemixiwa na Bongo Flava. So ni muziki mzuri ambao una melodies kali, kuanzia melodies, kuanzia verse na pia muziki wenyewe kwa ujumla, ikiwa na jumla ya watazamaji 47,000 ikiwa na masaa 17 toka imeachiwa. Pia kuna hip hop moja ambayo imeachiwa ni kama vile tuseme kama vile cypher fulani hivi ambalo limefanywa na Maregend, humu akiwemo Madee pamoja na wasanii wengine ambao waliwaita kama friends, wakiwemo kina Mwana FA, pia Afande Sele na watu wengine walikuwa mle ndani, ikiwa na jumla ya watazamaji 87,000 ikiwa na masaa 21 toka imeachiwa. Nyimbo nyingine ambayo ni ya kwake Whozu imetoka nyimbo nyingine ni ya kwake Whozu ambayo imetoka dakika chache zilizopita ikiwa na jumla ya watazamaji 5,000 huko YouTube, inaitwa Forever. E bwana, humu ndani Whozu tunamfahamu anaimba toka enzi zile za Ding Dong mpaka sasa hivi ni msanii fulani hivi ambaye akitoa hiti lazima hiti. Kuna nyimbo ambazo amezifanya hapo nyuma zimehiti, na hii hapa Forever ni nyimbo ambayo ni kali kinoma. Siku ya Jumamosi kama sikosei ndo video officially itatoka. Ikitoka hii video wanangu, nawaambia itakuwa ni bonge moja la ngoma ambalo limetoka kwenye wiki hii hapa hivi. Ngoma nyingine ambayo inafanya poa mpaka hivi sasa ni Ozalima ya kwake Mbosso ambayo ikiwa na jumla ya watazamaji visualizer 322,000 ikiwa na siku moja toka imeachiwa. Sasa mimi ninachotaka uniambie hapo kwenye comment ni kwamba katika ngoma ambazo zimetoka hivi karibuni zote za Bongo Flava pamoja na hip hop, ni ngoma gani ambayo wewe hapo hivi imekukosha zaidi? Yaani ni ngoma ambayo haitoki masikioni kwako na unaisikiliza muda wote kwenye playlist yako. Niambie hapo kwenye comment. Ngoma yangu mimi pendwa ni ngoma ya kwake Madee ambayo amefanya na friends wake. Bwana, ile goma ni goma moja kali sana ambalo limefanyika kwa muda huu hapa hivi. Niambie hapo kwenye comment. Mimi naitwa Brother Mento. Hii hapa ilikuwa ni Entertainment Corner ndani ya CWB Cawabe Media, au sio bwana?